Rayvanny alisema ameandikia wasanii wengi Tanzania, amewaandikia ngoma zaidi ya 50. Ukisikia ngoma zaidi ya 50, hizo ni ngoma mingi sana. Unahisi Diamond yumo? Kwa hiyo watu wameandikiwa na Rayvanny?
Anaweza kakuwepo kwa sababu mara nyingi kule WCB tunasikiaga kuwa nyimbo wanaandikiwaga, sio kwamba wanajiandikia wenyewe. Wanaojiandikia manyimbo tunawajua, ndio, ila wengi wao huwa wanaandikiwa nyimbo, na ndio maana sasa imeanza kuleta shida, unasikia huyu nikamwandikia hizi, mwingine nikamwandikia hizi. Ndio maana nasema kitu cha kawaida hicho.
Na Rayvanny alitoka WCB akiwa maziwa kabisa, hana shida kama venye Harmonize alitoka WCB. Unahisi akiposti hizo ngoma alizoandikia wasanii wa Tanzania zaidi ya 50, Diamond apatikane ameandikiwa ngoma zaidi ya 10. So naona hapo kutakuwa na ugomvi kati ya Next Level Music na WCB.
Kabisa. Sasa hilo ndo angeweza kulijifunza Diamond, aone kwamba anachokifanya sio, ila namuelewa.
Sio bora.
Ukiangalia kama vile nimeongea toka mwanzo kuwa anayetoka pale tu akianza kujitegemea shida zinaanza Zinatokea kuonekana kuwa mzazi mwenzetu hapo ni kama anakuwaga na ile wivu.
Zinatokea.
Ndio tunaelewa mwanaume kaumbwa na wivu, lakini sasa sio mpaka kwenye kazi. Ndio.
Sawa, kwa hivyo ni bora tu Rayvanny akaushe tu asiandike.
Rayvanny aendelee kuandika kwa sababu hiyo ni kawaida ya mziki. Iwapo wanatoboa siri kujulisha huku nyuma kwamba fulani nikamwandikia, fulani nikamwandikia, naweza nikasema ni bifu ya kuonesha fulani hajui kuandika. Yaani ile lazima mtu aoneshe kiki, aoneshe nguvu kwenye kazi ili aonekane anaweza. Na ni kweli ndio wanashindana. Na ndio maana nimesema sasa unapoanza kung'aa ndio mapigo yatakuwa mengi, lakini lazima upambane nayo ili uweze kupanda juu. Ndio.
Ushakutana na ngoma ya Rayvanny Tetema ingine ambayo ametoa na mrembo anaitwa Nora Fatehi?
Ndio, ngoma kali sana kabisa.
Ngoma kali. Unaona sehemu Rayvanny anakwenda na Diamond, unaona anamwacha mbali ama kitu gani Diamond anaweza zifunja kwa Rayvanny?
Rayvanny.